Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, Raja Athletic Club kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania kwa mujibu wa sheria kutoka CAF, ambapo Simba waliweza kupendekeza mchezo huu uchezwe saa 10, lakini ndio hivyo CAF wameweza kuigomea Simba na kuambia kwamba mchezo huu utafaa kuchezwa saa 1 usiku. Kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca kimeweza kuwasili nchini Tanzania na tayari kimeshafanya mazoezi katika dimba la Mkapa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Simba Sports Club. Na Simba vile vile nao pia wako Bunju Arena wakiendelea kujinoa kwa ajili ya mchezo huu. Na ikumbukwe kunako msimamo wa kundi C ambapo ndipo wanapotokea Simba na Raja Casablanca, basi Raja Casablanca ndiye kinara katika kundi hili C akiwa amecheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Vipers wakiwa nchini kwao Morocco, basi walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5-0, huku klabu ya soka ya Simba ikianza vibaya katika kampeni ya kutafuta nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Wakiwa ugenini Simba dhidi ya Horoya waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo inaifanya Simba kukamata nafasi ya tatu, huku nafasi ya kwanza kunako msimamo wa kundi hili basi unaongozwa na klabu ya soka ya Raja Casablanca. Na kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi hazijawahi kukutana. Hii ni mara ya kwanza Raja Casablanca kuja kucheza na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni Simba dhidi ya Raja kwa mara ya kwanza. Raja ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kutokea katika pande zile za nchi za Kiarabu barani Afrika. Ni timu ambayo inaogopeka, hata ukiangalia katika orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika hutoacha kuitaja Raja Casablanca miongoni mwa timu 5 bora. Kwa hiyo kutoka kwa upande mwingine Simba wanakwenda kukutana na timu ngumu kweli kweli. E bwana, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi na unafuatilia mchezo huu ukiwa maeneo gani? Fanya hivyo, hakika Mwenyezi Mungu atakwenda kujibu dua lako ambalo unaiombea klabu ya soka ya Simba katika swala la kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Tukienda kuanzia kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha taarifa za orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hakika hili ni pigo zito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia baadhi yao ni wachezaji muhimu na nyota kweli kweli. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Israel Patrick Mwenda. Tunaona mchezaji huyu amerejea katika kikosi cha Simba, lakini bado hajawafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Mwenda atakwenda kukosekana. Mchezaji ambaye atakwenda kukosekana mwingine ni The Wonder Kid Peter Banda ambaye naye pia bado hajawa timamu kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Mara baada ya kurejea mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana. Na mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Augustine Okrah ambaye naye pia alipata majeraha, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 3 ama 4. Na mchezaji mwingine wa mwisho ambaye atakwenda kukosekana ni Sadio Kanouté aka Putin, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwa ufanisi mkubwa eneo la katikati la Simba, lakini mchezaji huyu atakosekana kwa sababu ya kupata kadi 3 za njano. Kwa hiyo Kanouté atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Na habari njema ni kwamba Moses Phiri jenerali ameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi pamoja na Sadio Ntibazonkiza ambaye alikosekana katika mchezo wa kwanza. Hizi ni habari njema kwa Simba. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakosekana na orodha ya wachezaji ambao wamerejea katika kikosi. Basante, bye bye.